Jumatano leo kama Jumatano nyingine tunakutana hapa kwenye Utamu wa Pwani ya Thinkers TV, na kipengele chetu cha Utangani huwa kuna elimu ya kutosha. Tunakumbushana vile vile kwenye mambo mbalimbali ambayo yanatuhusu sisi jamii ama jamii inayotuzunguka. Mambo ni mengi sana, lakini leo namuona hapa Malkia wa Uba ana kikunio cha nazi, wenyewe wataita mbuzi, lakini ni kikunio cha nazi pamoja na nazi. Sasa sijaelewa kuna pishi gani? Tara ya Mungu mengi.
Tuko kwa ajili ya elimu, tutaka kuwaelimisha watu, maanake watu wengi mimi nakerekwa kusema ukweli. Nikiingia kwenye vijumba nikikuta watu wakuna nazi kama wakimbia mbio za mwenge, huwa sielewi. Kwa hiyo nataka nitoe elimu ya kukuna nazi na nazi yake
Tena. Kwa wale tusiojua kukuna nazi, maana nazi inaukunaji wake, kwa taarifa tu ni kwamba
na matumizi yake pia. Kuna watu hawajui matumizi ya nazi. Ajua tu kwamba napika ndizi zangu nataka nizitie nazi.
Nizitie nazi. Je,
Nataka nipike sijui nini, kuna watu nazi wasitaja tu.
alafu kisha zile ndizi zitafanya ile tu ilafanya kama limekatika, ilafanya kama
Na ndio maana watumia nazi za special kwa kujua kwao. Kwingi.
ehe. Habari mnazo hamna? Tupe shoga yangu.
Nyinyi mnokuna nazi na mnonunua nazi za special. Kwanza mnanunua nazi za special, nataka niwaambie tu kwamba hii nazi hii ndiyo nazi.
Ndio.
Hii ndiyo nazi. Hii nazi hii unaiona hii. Mimi naipikia vyakula viwili. Uamini uamini?
Naamini.
Napikia vyakula viwili hii.
Hichi kipande tu au nazi moja.
Hii nazi nzima hii. Napikia vyakula viwili, naweza kupika wali na maharage yake. Kwa hii.
Ehe. Ehe.
Kwa ajili tu ya ukunaji.
Ukunaji ndio.
Kwa sababu watu siku hizi washazoea penda mambo ya kurahisisha rahisisha.
Umeenda tu nazi yako ya nani huko ya dukani hapa.
Watu wa digital si wajua kwa kurahisisha. Hii nazi hii ya kunwa ikawa laini. Kwanza tu nataka niwaonyeshe jinsi ya kukuna nazi.
Ndio.
Watu wanapokuna nazi watakiwa ukune nazi kwa mbwembwe. Ujiachie. Mwili wako wote umelegea ndio wakuna nazi, kwa sababu kuna zamani Blandina, kuna watu wameolewa kwa ajili ya kukuna nazi.
Viungo vyote vinakuna nazi. Halo.
Nazi na ukaaji wake.
Ndio.
Lazima ukikaa nazi ukae kwa hadab. Shati bogi uliachie kwa nyuma namna hii. Alafu ukae hivi ukune nazi. Ugee shingo kama ya twiga namna hii. Nazi inakunwa taratibu. Mtu mwingine anataka dakika mbili nazi kaimaliza.
Ile si nazi.
Si ukunaji wa nazi.
Na wala haiwezi kutoka.
Wapikia nini? Kwanza haitoi tui. Lakini nazi ukiwa unaikuna taratibu. Nazi ukikuna taratibu inusu saa tu umeimaliza. Lakini watu wa sasa wanataka kurahisisha.
Dakika 5.
Na ndio maana kwa uhodari wao wameletwa nazi za spesheli. Hawasijui zimepita wapi wala zimetengenezwa na nini. Mtu kashapika kwambia tena siku hizi zina za spesheli zafanya watu wa ninino kabisa. Waanguka kabisa kwa sababu
Hana hata kuna nazi nyumbani kwake hana.
yani mtu kashapika mchicha wake kautia, yani zina za spesheli za wafanya watu wanajidai wajua kupika kupita kiasi. Watu hata hawajui kupika. Hizi na za spesheli, nda za spesheli ndio zinazowastiri.
Maandalizi ni hapa.
Kwa sababu ndio washapika jimchicha lake liko tepwe tepwe. Akishatia ile nazi ya spesheli tu tayari jinazi limekuwa jizito.
Jinazi laonekana jichicha laonekana limekolea.
Dakika sifuri. Nazi ya hivi, na ndio maana kuna mambo ya kutia nazi tui maji na tui bubu. Kwa nini kwa tui maji na tui bubu? Kwa sababu nazi yatakiwa iive kwanza. Nazi ya hivi.
Hapo hapo hapo. Unaweza ukafika sehemu umealikwa kula maharage, maharage ile tui walisikia kabisa tui beach.
Nazi ya hivi. Tui bichi. Mwingine kwambia ni nazi ile ya kwenye kiboksi ndio nimepikia, ndio mtu amkuta mtu ndizi zimesheheni ukizitizama, lakini mbona ndizi ni nzito zina kila kitu, lakini mbona zanuka nazi? Kumbe kapikia nazi ya special.
Na kaongeza na unga wa ngano tara. Vitu viwe vizito. Watu wana mambo.
Mpo watu wa nazi mnatumia nazi. Mnotaka mambo ya kurahisisha wavivu. Mnotaka kupika dakika sifuri.
Mtu ushamaliza.
Mtu akwambia anatoa vitamini. Watu wa vitamini ndio ulishezio vyakula vina ladha, vyakula vibichi.
Ndio, ndio.
Vitamini hiyo wapi? Wewe umesikia wapi? Unawapikia wenzio tu ila dakika mbili ukategua kwambia shati ya tuibubu ushalitoa. Kutulisha. Ndio maana siku hizi watu kila siku mwana matumbo. Kila siku mtu akila chakula na gesi, kusingizia magesi, watu wala hawana magesi. Kumbe majitu ya hivi.
Vitu hivi.
Hamuivishi, mwasingizia gesi. Na vidonda vya tumbo wengine kwa kujipachika maradhi. Na vidonda vya tumbo, na maana nimekula saa hiyo hiyo chakula mnakwenda kitoa.
Mimi maharage siyawezi, maharage.
Nazi mbichi, hamuivishi vyakula.
Halo.
Majidizi yana ukakasi, wewe ndio ukayapike, uyatie nazi dakika mbili uyategue, useme natafuta vitamini. Vitamini unatafuta kwenye ndizi? Nani kakwambia ndizi za kutoa vitamini?
Mkae kwa kutulia, mkipika mpike kwa kutulia. Mkune nazi watoto wa kike, hamkuni nazi. Nazi za spesheli za wafelisha. Nazi za spesheli zisiwafanye zikawafanya kama nyinyi ndio mwajua kupika. Maanake na za special Blandina siku hizi zafanya watu wanajiona wao wanajua kupika.
Wajidanganya wenyewe.
Wanajidanganya. Ukiona humo kwenye hayo mambo yao, ukiwaona dakika ni sifuri tu, ambua kapika mchicha wa nazi dakika sifuri. Utumbo upika dakika sifuri ulionaje?
Wapi we?
Nani kakwambia utumbo iva dakika sifuri? Na wakati utumbo ni over maharage.
Una viamba jengo. Una viamba jengo vyake kwanza mpaka uive.
Basi habini nyinyi watu mnopika na nazi za spesheli na mnopika na nazi za Kiswahili ambao mwazi kuna dakika sifuri tu nazi tayari.
Sio umeubandika tu.
Nazi hazitoi tui. Mwanamke kukaa kwenye mbuzi. Kila mtu kwenye nyumba yake atakiwa awe na kibao cha mbuzi. Lazima kwenye nyumba yako mtu ukune nazi. Wali wa nazi lakini wapika na nazi za spesheli. Nimepika wali wa nazi lakini nazi ya kibox.
Inahusu.
Kainunua dukani inahusu.
Inahusu.
Wewe nazi ya spesheli Blandina unaweza ukapikia mkate wa kumimina. Nazi ya spesheli unaweza ukapikia kitumbua.
Kibibi.
Ndio ujue kama nazi ya spesheli haina maana. Nazi ya spesheli unaweza ukapikia kibibi.
Hauwezi.
Nazi habari ya mjini ni ya kukuna. Na ndio maana ukija Tanga ukifanya research nyumba zote zina mbuzi. Kwa sababu si kila nyumba ina mbuzi. Hata kama watu wapika wali wa nazi siku moja moja, lakini utakuta kibao cha mbuzi ndani.
Ndio.
Kwa hiyo habini wapishi. Kwa mama ntilie, habini wapishi mnopika nyumbani.
Halo.
Mimi zamani nilikuwa nikimuona bibi yangu akikuna nazi, hakuna nazi kuwaimba.
Ndio.
Aimba nyimbo yote tu ya mahaba, mume yuko ndani, yuko ukumbini, mume anaangalia TV, mtu anaimba ya laiti.
Napenda pasi kifani. Huku mkuno unaendelea nazi.
Napenda pasi kifani tofauti, sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi.
Tena. Huku nazi inakunwa taratibu.
I love you. Lazima mume kama yuko ukumbini avuvuke. Lazima kama angalia mpira azime kwanza, mute kidogo pia aje ukumbini. Vipi wangu? Hakusikia waimba alikuwa niimbia mimi.
Kwani kuna pishi gani leo?
Leo unapiga lazima uwe na mbwembwe, lazima uwe na mbwembwe.
Ajifanya kama hajui kama kuna mapishi gani yanaendelea. Ndio.
Vitu kama hivi ukiwa navyo lazima uwe na mbwembwe. Watu hawana mbwembwe. Watu wapika wamesimama. Watu watakiwa
Mtu akata kile kiboksi cha nazi mwenyewe amimina, hana laiti wala.
lazima upike ukae, ujibinue namna hiyo, umtege mtu. Mwapika hata mtege wa umezenu jamani. Ndio maana waume wakimbia rudi 8 za usiku. Kupika pia ni kutega. Watu wanavyojua kutega mtu ni kumtega ndani chumbani. Mwanamume ategwi chumbani popote, mwanamume wamtega hata barabarani.
Hata jikoni pia wamtega.
Unaweza ghafla tu ukamwona mwanamume ukabadilisha mwendo. Watu pia siku hizi hawana hizo habari. Mtu akimbia kama John Cena ataka kapigane ngumi, inahusu.
Halo. Ipo haja ya makungwi, wale makungwi wanaopewa watoto wa watu kuwafundisha, wasiwafundisha chumbani peke yake, bali na wajikoni pia wawafundishe. Mtoto watu wanaolewa, akifika nyumbani kwa watu kule, apewa nazi akune, pa pa pa, watu wabonyezana. Mbaya onekana kungwi.
Mimi naona pia Blandina iko haja. Mama, sisi tunawalea watoto wetu wa kike nyumbani. Mtoto anapokuwa na miaka 10 lazima uanze kumfundisha kazi ndogo ndogo.
Mfundishe.
Aoshe vyombo, ajifulie mwenyewe soksi zake za shule na nguo zake za ndani, afue vikaushi vyake, vesti za ndani za shule, na hiyo kukuna nazi.
Kujifulia mwenyewe za shule, ndio.
Kwa sababu mimi wakati naanza kufundishwa kazi za nyumbani, kitu cha kwanza ambacho nimefundishwa kukuna nazi.
Nazi.
Ilikuwa mamangu mkuu anapika mafuta ya nazi. Kwa mimi nilikuwa nakuna sana nazi kwa ajili ya kupika mafuta ya nazi. Kwa hiyo kuna haja ya watoto kufundishwa. Mimi nimefundishwa nyumbani, sijafundishwa na kungwi kukuna nazi, kupika, sijui vitu gani, vyote ni mimi nimefundishwa nyumbani.
Maleo makungu pia kurashia rashia na kukumbushia watoto wa watu ni muhimu.
Kwa kungwi nimepita tu kama treni la mwendo kasi.
Kupigwa brush juu lazima upitie.
Yes. Kukumbusha. Makungu lazima tuwakumbushie.
Ndio.
Umuulize mtu ajua kukuna nazi. Maanake saa nyingine sio wamama wote ambao tunajua. Wamama wengine hatujui.
Kuna nazi, mtoto akisha kuna nazi kamaliza mwenyewe basi.
Kuna nazi kamaliza kaichukua. Siku hizi kuna ustaji wa mablenda, mama ikishakunwa na mapande pande atiwa dakika zake sifuri tu imetolewa tu achuja, mchezo umeenda.
Ina mapachu pachu. Biashara imeisha.
Sivyo? Utakuja tokea mfumo mablenda atapotea. Utasagana nini? Kwa hiyo lazima tufundishe watoto kukuna nazi vizuri, ambao saa nyingi tuachane na blender kupotea.
Hapo sasa. Itoke vizuri, isitoke na mapachu pachu.
Umeme saa nyingine unaweza kuwa hamna, unataka kupika, utasubiri mpaka umeme uwake usage nazi upike, na umeme sasa yuko katika asubuhi mpaka jioni.
Mzao umezoea.
Kwa hiyo lazima tuwafundishe watoto kukuna nazi taratibu, ili nazi ukiuchuja namna hii kama sponge na inatoka tui lake la maana, tui maji na tui bubu.
Ndio. Laini.
Na washangaa wanaopikia na nazi za spesheli.
Unaweka mshangao.
Haijulikani nazi ya spesheli na tui bubu wala tui maji, tui ni hilo hilo.
Ni tu ni moja tu pale.
Sasa haijulikani hapo, uongeze ufundi wako wewe mwenyewe mwingine wa kupika. Sijui kama utaichukua utatia maji nyingine, halafu nyingine utaiweka baadaye utie tui bubu. Ni wewe mwenyewe sasa kutumia akili yako kujiongeza. Watu wa sasa wasema ujiongeze, lakini mimi naona nazi tui maji na tui bubu, sio nazi za tui mazima. Sikuna tui ile mazima ile yashaiva babu, tia tui la mazima hiyo.
Atakupike vishetu atuletea maajabu ya dunia.
Ah, mambo ya kiuni hayo, fanye mambo ya kiuni.
Inahusu. Halo. Wakina mama majumbani, basi tusiache kuwafundisha watoto wetu namna ya kufanya kazi za ndani, namna ya kuweza kujitegemea wao wenyewe baadaye siku za usoni, kwa sababu tuweze kumtegemea mama wa fulani kurekebishia mtoto wako ni ngumu. Mtoto wako unaanza kumkunja nyumbani, mtengeneze mtoto wako nyumbani, alafu baadaye watu wataweza kumsawazisha vizuri. Lakini wewe anza kuanza kuwa mwalimu mzuri wa mtoto wako. Mfundishe mwanao kazi ndogo ndogo, kubwa kubwa, hata baadaye akienda kwa watu kidogo kastaarabika. Maana
So akifika kuna nazi kama apigana ngumi kama Mwakinyo.
ha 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 tayari kamaliza, mapachu pachu yamejaa kwenye sahani.
Haihusiani.
Ni hayo tu leo kwenye Utamu wa Pwani. Pwani kuna vitu vingi sana. Pwani kuna elimu kubwa sana. Pwani kuna mapishi pia mengi tu na mazuri.
Haihusu nazi ya spesheli kwenda kupikia visheti.
Na vibibi haihusu.
Inahusu na vibibi, haihusu.
Blandina Lukindo pamoja na Malkia wa Huba tupo hapa kwa herufi kubwa